Bwana asifiwe, wapendwa wa Mungu. Niko na matumaini jioni ya leo mmekuwa salama, pia mimi nimekuwa salama. Naomba kushiriki neno la Mungu kwa dakika chache na Mungu atatubariki na jina lake litatukuzwa. Nasoma katika kitabu cha Hebrews, kifungu ni cha kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Tatumia kwa lugha ya Kimombo. In the past, God spoke to our ancestors through the prophets at many times and in various ways. But in these last days, he has spoken to us by his Son, who he appointed heir of all things, and through whom also he made the universe. Verse 3: The Son is the radiance of God's glory and the exact representations of his being, sustaining all things by his power, by his powerful word. After he had provided purification for sins, he sat down at the right hand of the Majesty in heaven. Hayo ndiyo maandiko ningependa kushiriki jioni ya leo na nyinyi wapendwa. Maandiko imetuambia ya kwamba Mungu nyakati za katika Old Testament Mungu alizungumza na watu wake kupitia manabii, na baada ya kuzungumza na manabii, Roho wa Mungu alikuwa anakwenda kwake. Lakini nyakati hizi tumeonewa rehema, tumepata kibali, Mungu anazungumza nasi kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo, yule ambaye alikufa kwa wote. Kwa hivyo mpendwa, mahali ulipo, jua ya kwamba Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu alikufa kwa kila mtu yote, na maandiko yanatuambia ya kwamba kile chochote kilichoumbwa huku duniani kiliumbwa kupitia kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoumbwa, pia wewe na maisha yangu, Yesu Kristo aliparticipate kutuumba sisi wenyewe, na alimwanga damu yake pale msalabani, ndiposa tukapate kukombolewa na kuoshwa dhambi zetu. Hakuna jina lingine ambalo linaweza kusamea dhambi zetu wala kuosha dhambi zetu isipokuwa jina la Yesu Kristo. Na baada ya kumaliza hiyo kazi aliyepatiwa na Mungu, Mungu wetu alikwenda mbinguni kukaa katika mkono wa kiume wa Mungu wetu, ambaye mahali pale anaendelea na kutuombea. Kwa hivyo ndugu wangu, wenzetu ama wenzangu, mahali popote mlipo, tujue ya kwamba Yesu Kristo akiwa katika kile kiti cha enzi anatuombea kwa yale ambayo tutakutana nayo. Hatuko peke yetu, kuna yule ambaye pale anatuombea kwa Mungu wetu, yule ambaye ako na uwezo ya kubadilisha mambo. Ajalishi ni habari gani zimeenea nchini ama zimeenea ulimwenguni, tunajua ya kwamba kuna habari njema ambayo ni ya Yesu Kristo huleta matumaini ndani ya maisha yetu, na tukiwa na hilo neno hakuna jambo lolote hatuwezi tukalifanya tukiwa na neno la Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.